Na mtazamaji wa Tabora 24 Media, tupo na Sheikh Ibrahim Saganga almaarufu kama Mkongo, ambaye kwa sasa yupo mkoani Tabora kwa ajili ya shughuli zake za hapa na pale. Sheikh, karibu sana.
Asante.
Karibu katika mahojiano maalum na Tabora 24 Media.
Asante sana. Asante.
Kwanza jitambulishe mwenyewe na tuambie, kwa Tabora, unapokuja Tabora kama hivi ni shughuli gani hasa ambazo unakuwa unajihusisha nazo?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa baad. Jambo la kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufanya kipindi maalum na Tabora 24. Yaliboso kupesa Nzambe merci.
Mm.
Nzambe de asali tusala emission.
Okay.
Mwenyezi Mungu ndiye anafanya tunafanya hii mission hapa.
Okay.
Na kazi zangu mimi ni dokta.
Okay.
Ni dokta, tunahudumia watu kwa njia mbalimbali, kwa njia ya visomo vya dua, lakini kwa madawa mbalimbali.
Okay. Okay.
Tunayo madawa ya kusaidia watu magonjwa yote yenyewe unayajua hapa duniani.
Okay.
Na wewe ni shahidi, ukiwa hapa kituoni kwetu unaona watu juzi Jumapili wamekuja hawezi kutembea, lakini walitembea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni karama ambazo tuna Mwenyezi Mungu ametupatia. Naam.
By the way, ni tumepata changamoto kidogo mpaka kuja kukutana na wewe na kufanya haya mahojiano kwa sababu tumekutafuta muda mrefu, lakini kutokana na ubizi wa majukumu yako ya hapa na pale ikawa ni ngumu kukutana na wewe, ila kwa leo tumekutana kwenye mahojiano haya maalum.
Naam. Ndio.
Sheikh, leo la kwetu hapa ambalo limetuleta pamoja na wewe ofisini kwako ni kuhusiana na vijana ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya kutumia vazi la kanzu katika masuala yao ya sanaa, wakiwa wanadai ya kwamba wanataka kuwa wabunifu ama wanaotafuta ubunifu. Je, unaweza ukatuelezea kwamba ni sahihi kwa hiki ambacho wao wanakifanya?
Kwanza kufanya kubuni kitu haina problem, kwamba mie Saganga, we Manoni uko pale unapresente kitu, lakini unataka kile kitu kionekane, hakuna problem.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Problem inakuja kutafuta kubuni kitu kwa kutumia kitu ambacho ni cha heshima zaidi kuliko vile unavyofikiria.
Okay.
Kanzu ni vazi takatifu sana, tofauti na hii masuti watu wanavaa sijui nguo gani.
Yeah.
Na ukishaweka tu neno kanzu, unaona hata ile makanzu ya Nigeria ni tofauti kabisa na kanzu.
Mm.
Kwa mtu anaweza kavaa ile mavazi ya Nigeria, wa Senegali, wa Guinea, wa Chadie, wa nani, wa Mauritania, mtu anaweza kavaa tu, hakuna problem.
Naam.
Na ukaenda ukacheza fasi yote unataka kwenda kucheza. Lakini hapana kitu kinaitwa kanzu.
Okay.
Kanzu kwa kule Kongo, kwa Kiswahili ya Kongo inaitwa sultani. Sasa kuvaa ile sultani alafu unakwenda bar. Kuvaa sultani kanzu unakwenda kucheza muziki ya nouveau generation, ile ni problem. Na ile unakuwa unatafuta maneno na mwenye kanzu yake. Unamjua mwenye kanzu?
Mm. Ndio tuwaeleweshe sasa.
Mwenye kanzu sasa ni Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na anaposema mwenye kanzu ni Mwenyezi Mungu, niko na prive ushahidi huko pale.
Yeah.
Ukasoma vitabu vyote. Sisi Waislamu tunaamini vitabu vinne.
Okay.
Tunaamini Taurati ya Musa, vitabu vitano vya Musa ambao ni Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu, Hesabu na Malawi, kitabu cha mambo ya Walawi. Vitabu hivi vitano ni vitabu vya Musa. Alafu tunaamini Zaburi ya Nabii Daudi ambayo ni Zaburi, mule kuna wimbo ulio bora, kuna Mithali, vitu vyote vya Daudi. Lakini pia Samueli wa kwanza, Samueli wa pili ni vitabu vinaeleza habari za Nabii Daudi. Yaani tunaamini Taurati ya Musa, Zaburi ya Daudi. Lakini tunaamini Injili ambayo ni vitabu vinne tu, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Vitabu hivi Waislamu tunaamini kwamba Injili ya Isa ambaye ndio Yesu, Waislamu tunaikubali. Lakini tunaamini kitabu cha mwisho ambacho ni kitabu alichoshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndio Furqan au Qur'an Karim, Qur'an tukufu. Hivi tunavyoamini. Sasa katika hivi vitabu vyote Kanzu imetajwa mle ndani. Ukisoma huku kwenye Kumbukumbu la Torati, kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, Mungu anamwambia Musa, anasema na Musa ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Sikia hilo neno la Mungu.
Mm.
Na Musa, tena kwa herufi kubwa, hapana herufi ndogo au kuchanganya herufi kubwa na ndogo, herufi kubwa. Na Musa, herufi kubwa, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atauvaa ile suruali nzuri ya kitani na mshipi kiunoni mwake, na ataivaa kofia takatifu ya kitani. Mungu akamaliza hapa chini kwa herufi kubwa, anasema hayo ndiyo mavazi matakatifu. Sio Qur'ani bado haijaja wakati huo.
Okay.
Bado tuko kwa Musa kwenye Taurati, huko kwenye sheria na amri za Mungu. Unanielewa vizuri?
Okay.
Bado tuko pale. Kwa hiyo kanzu ni mavazi matakatifu, na dini zote ambazo ni dini kubwa duniani, Wakristo na Waislamu, tunaamini kabisa Waislamu kanzu ni vazi takatifu. Hata Wakristo wengi wanaamini kwa sababu ni vazi ambalo mapadri wanalitumia, wachungaji wa makanisa kama vile Anglican, KKKT, Roman Catholic, Moravian wanayatumia haya mavazi. Hata wa Assemblies of God, kama mchungaji anachukua watu anakwenda kuwabatiza kwenye mto popote pale, atavaa kanzu kwa sababu ni mavazi matakatifu. Ukija sasa kwenye Qur'ani yetu tukufu, kwenye Qur'ani pia Mwenyezi Mungu anatoa amri sisi tuishi kwa kuvaa yale mavazi ya kanzu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivaa kanzu, maswahaba wake wote walivaa kanzu, hata Yesu alipozaliwa pale Bethlehem, wakati wale mamajusi wanaona nyota ya mashariki wanaifuata, Yusufu na Mariamu walikwenda kuandikishwa sensa ya kwanza.
Okay.
Yaani hii sensa yenyewe wamemaliza kufanya Tanzania, sio kwamba ndio Tanzania ndio ya kwanza kufanya sensa. Hata Yesu alihesabiwa. Yesu alihesabiwa.
Alihesabiwa.
Sasa wakati wanakwenda kufanya sensa, saa ya kuzaa ya Mariamu kumzaa Nabii Isa imetimia. Wakamvika nguo za kitoto wale mamajusi, wakatoa zawadi ya uvumba na manemane, ambao sisi Waislamu tunatumia uvumba, tunatumia na manemane. Lakini wenzetu wanasema vitu hapana, lakini manemane na uvumba Yesu alifukizwa hayo. Akavaa mavazi yake, kanzu alivaa. Yesu anaishi hapa duniani miaka 33 na nusu, miaka 33 na miezi 6 ndio Yesu anapaa kwenda mbinguni. Aliishi kwa kuvaa mavazi ya kanzu. Sio, unanielewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo kanzu ni mavazi matakatifu, haifai na wala haipendezi kwenda kuichezea muziki. Haipendezi kuichukua ile kanzu kuipeleka baa. Utakuta mtu mwingine amevaa baa, amevaa kanzu, amevaa na kofia na kila kitu, amevaa na sandali safi, anakwenda kukaa na ile kanzu baa. Ni kitu hakipendezi, kwa sababu kanzu ni mambo ya Mwenyezi, ni mavazi matakatifu ambayo Mungu mwenyewe ameisema katika kitabu chake. Naam.
Okay, kwa Bongo kuna Mbosso pamoja na Dakota walitoa wimbo wa singeli unaitwa Mungu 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 Nisamee, na humu ndani wamelitumia vazi la kanzu kwenye matumizi ambayo pengine sio sahihi. Ni unalizungumziaje hili pia?
Bongo
Kuna Dakota pamoja na Mbosso, wimbo wao unaitwa Mungu Nisamee, Mungu Atusamee.
oui.
Ni wimbo ambao ukiangalia vazi lao ambalo vazi ambalo wametumia humu ndani kwenye huo wimbo ni vazi la kanzu, lakini katika matumizi yake kwa upande wako ndio ambao nataka uyazungumzie kwa upande wako wewe kama shehe.
Sasa kwanza Mbosso ni mtoto wa Kiislamu, lakini anataka kupotoka
Mm. Okay.
kwa sababu alipaswa kuvaa yale macheni wanavaaga, avae na vitu vingine vingine. Unaona kama udada amevaa hijabu.
Mm. Mm.
Udada unaona amevaa hijabu, amevaa na kila kitu. Lakini unaona vitendo anafanya hapo. Yuko anacheza, anainua viuno, anafanya hivi, amevaa hijabu na vitu vingine vizuri, mavazi ambayo hata ukimwangalia mama yake na Yesu ndio mavazi alikuwa amevaa. Ukaangalia wale wanawake wa manabii, wanawake wa zamani, wanawake wa zama za Mtume Muhammad, ndio mavazi yao. Na ndio mavazi yenyewe Mungu anasema hata ukisoma Biblia kwenye Wakorinto Paulo anasema wanawake wasijipambe kwa kusuka nywele tu, lakini wajipambe kwa mavazi ya kujistiri na wafunike nywele zao.
Okay.
Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorinto. Sasa hiki kitendo amefanya hivi, kwanza ni kitendo cha kulaaniwa. Ilipaswa viongozi wote wasimame, mashehe wasimame, waseme kitendo walichofanya Mbosso sio kitendo kizuri cha kuvaa kanzu kisha unaenda unacheza viuno namna ile na vazi. Yeye mwenyewe Mbosso anaendaga msikitini na kanzu.
Yeah.
Nimesali naye Mbweni kule, alikuwa na kanzu.
Kuna cha kujifunza hapa Shehe, nimelizungumza hivi makusudi kwa sababu kwa upande wa Nigeria lilitokea ambapo moja kati ya wasanii ambao wapo chini ya msanii Davido, msanii wa Davido ambaye alishuti wimbo ambao walikuwa wamevalia mavazi ya kanzu na wakawa wanaonekana wapo msikitini wakisujudu huku wakicheza mziki na vitu kama hivyo. Waislamu nchini Nigeria walichukulia kama jambo kubwa sana na wakapingana na Davido kwa kile ambacho amekifanya kwa kumtaka video ile ambayo ameiweka kupitia mtandao wake wa kijamii, mitandao yake ya kijamii aweze kuifuta haraka iwezekanavyo. Davido alifanya hivyo, lakini bado alienda mbali zaidi. Katika baadhi ya miji ya Nigeria walionekana wakichana picha za Davido kutokana na kile ambacho Davido alikifanya. Athari zake zilikuwa ni kama hizo, lakini baada ya hapo siku chache tu Tanzania likaja likatokeza hili la Mbosso. Lakini tumeona watu wamekaa kimya, hamna chochote ambacho kimezungumziwa. Ina maana gani ama inaashiria nini pia?
Asante sana. Unaona shetani ana nguvu sana.
Okay.
Na sisi Waislamu tunasema dawa ya shetani ina nguvu. Yaani ile injili ile ya shetani inahubiriwa kwa nguvu zote. Na watu wanaikubali zaidi kuliko ya Mungu. Sasa ikiwa Davido kule Nigeria alifanya kile kitendo, Waislamu wa Nigeria wakasema haiwezekani, na wakaonesha kufanya kila aina ya namna mpaka akafuta ile kitu.
Okay.
Ilipaswa na Watanzania wafanye vile.
Na ilifika mbali pia, kuna matamko waliyatoa wakasema kwamba walikataza kusikiliza nyimbo zake, kusambaza wala kuziuza popote pale kutokana na hiki ambacho walichokifanya. Lakini ndio hivyo pia na Tanzania tukaja tukaona kimeibuka tena, kimejirudia kile kile.
Mimi sio msemaji wa Waislamu.
Okay.
Siwezi kutoa tamko kwamba Waislamu tufanye kitu fulani. Lakini nawaza kama viongozi waliona na wanaendelea kuona. Kwa ni wao sasa viongozi wanaohusika wamwambie huyu mtoto kwamba Mbosso kitu unafanya hakitakiwi. Akikataa, wale viongozi hata kule Nigeria nadhani Waislamu wale viongozi wa ngazi ya juu ndio walikuwa wa kwanza kupiga marufuku kile kitu. Kisha huku chini watu wakapokea. Sasa na Tanzania itaka ifanyike ile kitu. Mbosso aitwe aambiwe afute kabla watu hawajaanza kuingia barabarani.
Okay.
Lakini kwa hatua nyingine tunasema utandawazi. Utandawazi ukizidi sana huo unakwenda kupelekea kumkufuru hata Mungu. Uliona kama watu wa Brazil waliweka kuazimisha kumshukuru, sherehe ya kumshukuru shetani. Wanamshukuru shetani kama leo, kama kesho Mungu akaleta mafuriko. Tena mafuriko ambayo yaliua watu karibia Brazil yote. Watu walikufa wengi, majumba yalibomoka, hata iliyokuwa kwenye milima maji yalipanda yakavunja yale majumba. Siku inayofuata ya tatu baada ya ile kizaazaa kuisha, watu walirudi wenyewe misikitini, wenye kwenda makanisani walienda, na akasema hii sikukuu tusirudie tena.
Sawa sawa.
Yule shetani walimpamba kabisa na magari makubwa. Mungu akasema nitawaonesha mimi ndio niliumba kila kitu. Kwa hiyo ni kwamba utandawazi ukizidi kuna vitu vya kwenda kabisa Mungu anakasirika navyo. Hata Tanzania kama haya mambo yataendelea kuachiwa, sio kwa Waislamu tu, dini zote zimechanganyikiwa. Ukienda upande wa Kristo kuna waimba muziki wanaitwa watu wa gospel. Watu wa gospel wanaimba mchanganyiko sasa hivi. Wanaimba gospel, wanaimba na bongo flavor. Sasa unakuwa kama popo.
Wanaita, sijui wanahitaji wenyewe wana Kiswahili vyao.
Gospel flavor.
Sawa sawa.
Sasa unakuwa kama popo. Yaani huku unataka dunia, huku unataka ufalme wa Mungu. Popo ana meno. Hakuna ndege mwenye meno. Popo analala kichwa chini, miguu juu.
Juu
Hakuna ndege analala vile. Sasa popo haelewekaji, ni mnyama au ni ndege?
au ndege.
Unanielewa vizuri?
Sasa njoo waimba muziki hawa wa sasa hivi. Leo utamkuta kwenye gospel, kesho utamkuta kwenye flavor, bongo flavor. Yaani haeleweki yuko wapi, kama kina Goodluck. Ndio yale yale.
Good like goes best.
Yeye anapiga kabisa, ni muziki kabisa, twende mbele, twende mbele, twende mbele. Ni muziki ule. Lakini watu wa taasisi yake kule Ukristoni wanamwangalia, wanafurahi. Lakini sisi kwetu Waislamu ni marufuku na haipendezi kuvaa kanzu ukaenda bar. Kuvaa kanzu kama vile wamevaa kanzu wale na vilemba kabisa, halafu unakwenda kucheza kitu kama kile. Kuvaa kanzu unakwenda kulewa. Kuvaa kanzu unaonekana unaingia mahoteli na hivi na hivi na banamke, fujo. Haipendezi kabisa kabisa. Lakini sio hilo tu, kuna kitu umesahau. Maana mtangazaji, kuna kitu umesahau kwamba leo hata hawa watu wetu wenyewe wanaoimba kaswida na wao wanatakiwa waambiwe.
Naam.
Kuna kaswida ukiitazama sio kaswida, yani ni sawa na Mbosso, lakini mule ametajwa Mtume, ametajwa Bi Aisha, ametajwa nani, ametajwa sijui nini. Vile vitu tunataka taasisi, baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA likemee mambo ya namna ile. Kuna watu wanacheza kabisa, yani akienda kucheza hakuna tofauti na Kofi, hakuna tofauti na nani, hakuna tofauti na nani.
Kuna haja ya kuyaangalia haya kwa jicho la pili. Pengine madhara yake ni yapi endapo itaendelea kuachwa, endelee kujitokeza hivi? Watu wanafanya vitu, watu wanachukulia kawaida, watu wanafanya vitu, watu hawatoi kitamko.
Madhara ni makubwa ambayo yatajitokeza baadaye. Kutakuwa na watu ambao watakuwa na misimamo ya kupinga haya mambo, watafanya kimya kimya. Kimya kimya ni mbaya ile. Sasa watakapojitokeza makundi mawili, ikawepo kundi ambalo lina support kwamba waache tu waendelee, na kundi ambalo linasema hawa wanachafua tasnia, wanachafua dini yetu. Sasa pale hakutakuwa na amani, kutakuwa na mabishano kati ya hawa wanaokubali na hawa wasiokubali. Kundi litakaloonekana lina nguvu, ili lingine ambalo litazidiwa linaweza likatumia njia nyingine ya kukomesha kile kitu. Sababu kwanza kwenye Uislamu muziki wenyewe ni haramu, muziki. Japo kwa watu wengi tunausikiliza, lakini muziki hautakiwi.
Lakini
Sawa? Na hapo mashehe wanatoa fatwa kwamba muziki unatakiwa ili kutuliza moyo. Lakini ni muziki wa namna gani ambao unatakiwa wewe kutulize moyo? Na mwingine shehe anasema muziki ni haramu kabisa, ni bida. Na mwingine atasema muziki angalau kidogo kidogo ukiwa ndani unasikiliza ili urefresh akili yako ikae bien.
okay.
Sasa hapa kuna mivutano. Mimi kitu ambacho nilikuwa naomba na kuomba vyombo ambavyo vinahusika, kwa mfano sisi tuna taasisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ndio wasimamizi wa Waislamu wote. Hata ukiona taasisi ipo, taasisi fulani, taasisi fulani, lakini baba, mama, babu, bibi, walezi, shangazi na dada ni BAKWATA. Hawa ndio wana mamlaka ya kusema kwamba kanzu ni marufuku kuonekana sehemu fulani, kanzu ni marufuku kuonekana sehemu fulani. Lakini likiachiwa tu kama vazi la kawaida, kutakuwa hakuna tena ulazima wa kuvaa kanzu. Itabidi watu waingie tena makaptula kwenda kuabudu, kama kanzu itaachiwa kama vazi la kawaida. Lakini kanzu ikichukuliwa kama vazi la dini na likawa na heshima yake, basi hata wanamuziki kama hawa kina Mbosso wataliogopa.
Kwa sasa kanzu heshima haipo tena.
Heshima ipo, lakini itapungua. Itapungua kutokana na nini? Kutokana na vitendo kama hivi. Sasa utaiona kanzu kwenye singeli. Ona wale wadada walivyoinama migongo, wamevaa hijabu, halafu wenye kanzu wako nyuma ya wale wenye migongo walioinama wamevaa hijabu.
Wamevaa hijabu yani.
Itatoka pale, itakuwa inaonekana kwenye vichochoro watu wananunua, wanawake wamevaa makanzu na wanaonunuliwa wamevaa hijabu. Itatoka hapo, itakuwa inafanya huduma. Wahudumu wa baa wataambiwa wawe wanavaa kanzu na wale wengine wawe wanavaa hijabu.
Kama fashion sasa.
Itakuja itafikia hapo. Ikafikia pale kutakuwa na heshima tena ya kanzu. Heshima ya kanzu itakuwa imeondoka. Huku upande wa pili, unajua mimi nilikuwa Mkristo. Sasa napoongea na kwa nachukua huku na huku.
Okay.
Upande wa pili kuna askofu ana kofia yake. Upande kwa mfano wa Katoliki unakuja hawa Waluteri, Waanglikana wana kofia zao. Ile kofia umeshawahi kuiona hata siku moja msanii anaiga ile kofia? Hawezi kuiga. Kuna zile nekatai wanavaa hapa tu kola, zile kola.
Toa.
Hata toto hapa kola inaingia hapa pap, inaweza kuwa shati nyeusi, kola nyeupe.
Shati ya rangi ya zambarau, kola nyeupe.
Kola nyeupe.
Ile rangi ya zambarau ile shati ina maana yake. Ile shati nyeusi, kola nyeupe ina maana yake. Kwa nini acheze singeli amevaa kola? Sasa yule ni Muislamu, hawezi kuvaa kola. Akaona shetani akamtumia acheze ile singeli amevaa nini? Amevaa kanzu.
Amevaa kanzu.
Lakini kanzu ile Mbosso anaingia nayo msikitini. Sasa pale amesha inajisi ile kanzu. Kama anajitambua itaka afanye istighfari nyingi sana kwa tukio hili ambalo amelifanya.
Kwa tukio hili ambalo amelifanya Mbosso na mwenzake ambaye ameshirikiana naye kwenye hiyo video, nini ambacho wanatakiwa wakifanye?
Kufanya istighfari, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu tulikosea. Kwa sababu mavazi haya Mungu ameshayapa heshima yake. Ameyataja katika Biblia, ameyataja ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ni vitu vya kuheshimu sana. Mungu hajasema suti mle ndani ya Biblia. Wala hajasema zile kola unazoziona. Mungu ametaja kanzu, akasema suruali ya kitani. Suruali za kitani ni zile suruali ambazo tunavalia kanzu zile nyepesi, ndio suruali za kitani. Kofia za kitani ni zile kofia unazoziona. Kwa hiyo lazima kofia za kitani zile za kushona kwa mkono, sio za kufuma kiwandani kwa mashine, za mkono ndizo kofia za kitani. Mbosso amekosea. Na namsema Mbosso kwa sababu huyo aliyeshirikiana naye ni musicien petit, ni mtoto kidogo kwenye muziki.
Sawa sawa.
Tunamsema Mbosso kwa sababu ndio wasanii wenyewe wanajulikana.
Msanii mkubwa, mtoto wa Kiislamu.
Kuko kina Diamond, kuko kina nani, kuna mtoto wa Kiislamu.
Yeah.
Ile mambo haifai. Haifai. Hata kama muona Alikiba anapiga muziki na kanzu, haifai.
Hebu tuangalie hivi Alikiba shehe kufanya kweli kitu kama hicho.
Sina confirmation kabisa.
Yeah.
Lakini akapiga anakosea.
Okay. Shehe, sisi tukushukuru sana kwa kuweza kuzungumza na sisi kwa siku ya leo, kuweza kufanya mahojiano haya maalum na Tabora 24 Media, lakini pengine lolote la mwisho kwa wanatabora ambao wanakutazama pia kwa muda huu.
Akapiga anakosea. Asante sana. Naam.
Najua uko Tabora na uko hapa kwa ajili ya kuweza kutoa huduma ambayo unakuwa unaitoa pia kwa wanatabora.
Nitasema mambo mawili.
Yeah.
Kwa kuwa Tabora 24 ni ya kijamii. Jambo la kwanza ambalo nitapenda kusema ni wanatabora na Watanzania wote.
Okay.
Watanzania ambao wanaangalia sasa hivi na wanaofuatilia hiki kipindi maalum, kwamba kitu cha kwanza kwa Watanzania ni mshikamano. Jambo la pili ni kutunza amani iliyopo. Mie naishi Kongo, najua problemu ambayo iko kule. Kwa hiyo katika hilo Watanzania wasikubali kishawishi cha aina yoyote. Wasikubali kuvuruga dhahabu yenyewe ipo katika nchi yao. Wasikubali hata siku moja. Angalia Chadi, angalia Guinea, ukienda wapi, ukienda Bangi, ukazunguka kule Republic Central Africa, ukaenda kule RSA, kote kule Afrika Magharibi, bitumba na bitumba, ni fujo kwa fujo. Lakini Tanzania kuna amani. Hilo la kwanza, Watanzania wote wanaonisikiliza wajitahidi sana kutunza amani yao. Tanzania tunatembea masaa 24 barabarani usiku kwa usiku na magari, tunapita kilomita 1500 kutoka Kigoma tunakwenda Dar es Salaam, tunakwenda huko. Hakuna problem barabarani. Katika nchi zingine huwezi kukuta hicho kitu, hasa nchi za Kiafrika.
Okay.
Wasisikilize sana wanasiasa, wenyewe wanakwenda kutembea Ulaya tu kule, wakirudi watasema Tanzania, Ulaya kuna hivi, waende na nchi za magharibi, wakirudi ndio watuambie nchi magharibi kuna amani, wakirudi pale Watanzania watawaelewa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, niko hapa Tabora, niko hapa kituoni, kituo chetu cha dua ambacho kinaitwa Al-Watwania Islamic Dua Center.
Okay.
Tuko hapa na niko hapa kwa ajili ya huduma za kuhudumia watu wote bila kuangalia dini ya mtu, rangi ya mtu wala kabila. Kituo chetu ni kituo cha kukimbiliwa, kinafanya matibabu, kinafanya dua na tuna dawa maalumu nyingi sana ambazo zinatibu magonjwa mbalimbali, magonjwa mazito, magonjwa ambayo hata hospitali wameshindwa. Watu wanakuja hapa wanapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wenye kutafuta uzazi wanakuja wanabeba mimba. Watu mimba zimezuiliwa. Huku Tabora tumekuta kuna uchawi wa kufunga mpaka mimba, lakini tunazifungua kwa dawa na dua, watu wanafunguliwa. Watu wanapona miguu yao, watu wanapona maradhi mbalimbali, wenye shida, wenye kila kitu kwa Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa tunakitengeneza. Na kesho siku ya Alhamisi tuna dua hapa, dua ya riziki kesho asubuhi, na Jumamosi tuna dua, lakini Jumapili tuna dua kubwa ambayo inafanyika kila siku za Jumapili. Kwa hiyo niwaite watu wote na kuwasihi kwa mapenzi makubwa wafike kituoni kwetu kwa ajili ya msaada zaidi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.